Tumsifu Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, katika kipindi chetu maalum cha Mbiu ya Heri kinachokujia kutoka hapa Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwenda Kulima. Leo tukikuangazia juu ya malaika watakatifu, viumbe wa kiroho walioumbwa na Mungu ili kutumika na kutekeleza mapenzi yake katika maandiko matakatifu. Kabla ya kuanza kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama nilipokwisha kujuza hapo awali kwamba leo tutawaangazia malaika watakatifu. Mimi Frater Innocent Kimweri kutoka Jimbo Katoliki la Tanga. Tutaanza basi na neno malaika, ambapo tutarejea kamusi ya maneno ya Biblia ili kuona mzizi wa neno malaika. Neno malaika limetoka katika lugha ya Kigiriki ambalo ni angelos. Maana yake ni mjumbe. Na tukirejea katekisimu ya Kanisa Katoliki ya Jimbo Katoliki la Iringa sura ile ya 3 inaeleza kuwa malaika ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu na ni roho tu wenye akili na utashi. Na wanarejea kitabu cha Tobiti sura ya 5 aya ya 6. Hivyo basi wao ni viumbe wa kiroho waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kusambaza ujumbe wake na kusaidia wanadamu katika mipango yake. Malaika wanajulikana kwa uwezo wao na uaminifu wao katika kutimiza maagizo ya Mungu. Mungu aliwaumba katika hali ya neema ya utakaso, yaani utakatifu. Baada ya kuona maana ya neno malaika na mzizi wake kutoka katika lugha hiyo ya Kigiriki, twende basi tukawaangalie malaika katika Agano la Kale. Kuwepo kwa viumbe vya kiroho visivyo na mwili ambavyo maandiko matakatifu kwa kawaida huviita malaika ni ukweli wa kiimani. Ushuhuda wa maandiko matakatifu unaonyesha wazi kwamba ni toka mapokeo vilikuwepo, na tutarejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki kifungu kile cha 328 kuonyesha huo uhalisia wa uwepo wao. Na tukiingia sasa ndani ya maandiko matakatifu katika hilo Agano la Kale, katika kitabu kile cha Mwanzo, tunaona malaika wa Bwana anamtokea Hagari katika jangwa. Ni katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16 aya 7 mpaka ya 11. Malaika wa Bwana anamuona Hagari, mwanamke wa Misri, akimkimbia kwa sababu ya bibi yake Sara. Naye akamwambia, Hagari mwanamke wa Sarai, umetoka wapi na unaenda wapi? Kwa upale tunaona uthibitisho wa direct, wa moja kwa moja anaweza tukasema, wa kiumbe hicho cha Mungu. Malaika pia alitumwa kwa Ibrahimu na Sara kuwapa ujumbe mzuri wa kuzaliwa kwa mtoto wao Isaac au Isaka. Ni katika kitabu kile cha Mwanzo aya ya 18, sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 15. Pia malaika wa Bwana anamtokea Ibrahimu katika wakati wa dhabihu ya Isaka katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 22 aya ya 11 mpaka ya 12. Kwa hiyo kifupi, hayo ni matukio makubwa matatu katika kitabu cha Mwanzo yanayotupa uthibitisho wa moja kwa moja wa malaika wa Bwana katika mazingira tofauti tofauti. Ndani ya Agano hilo la Kale, katika kitabu cha Kutoka Tunamuona malaika anamtokea Musa katika moto, katika mti uliokuwa unateketea na moto au kijiti. Malaika wa Bwana akajitokeza kwake katika moto wa mti. Ni katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 3 aya ya 2. Katika kitabu cha Kutoka, malaika pia wa Mungu alitumwa kuwa mlinzi kwa Waisraeli wakati walipokuwa wakikimbia kutoka Misri. Malaika wa Mungu aliwaongoza Waisraeli katika safari ya kutoka Misri. Tukirejea kitabu hicho cha Kutoka sura ya 14 aya ya 19 hadi ya 20. Ni ndani ya Agano hilo hilo la Kale tunaingia kitabu cha Hesabu. Tunaona pia malaika wanajulikana kama wapiganaji wa Mungu. Utarejea kitabu cha Hesabu sura ya 22 aya ya 24. Katika kitabu hiki malaika walitumwa kuangamiza watu wa Israeli waliovunja sheria ya Mungu. Uwepo huu wa malaika unaonyesha jinsi Mungu alivyolinda taifa lake kwa kuwatumia malaika watakatifu. Lakini tukitoka katika kitabu hichi cha Hesabu tunaingia katika Zaburi takatifu hizi. Tunaona kwamba Mungu anawatumia malaika kama sehemu ya ulinzi wake. Ni Zaburi ile ya 91 aya ya 11 inasema kwamba kwa maana ataagiza malaika zako juu yako wakulinde katika njia zako. Huo ni uthibitisho wa moja kwa moja kutoka kwenye Zaburi ambao unawataja malaika. Ndani ya Agano hilo la Kale, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Danieli. Malaika walitumwa kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu, kama vile malaika Gabrieli alitumwa kumfafanulia Danieli maneno yake au yale maono yake aliyoyapata. Na utarejea kitabu cha Danieli sura ya 8 aya ya 16 inasema, nikasikia sauti ya mtu mmoja katika mifugo wa Ulai akisema, Gabrieli, eleza maono haya kwa huyu mtu. Kwa pale tunamuona malaika anamtokea Danieli na anampa maana ya yale maono aliyokuwa ameyapata. Ndani ya Agano hilo la Kale, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Zakaria. Malaika wa Bwana anatoa taarifa kuhusu hali ya Yerusalemu. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 13 inasema kwamba, na yule mtu aliyesimama kati ya miti akasema, hawa ndio wale waliotumwa na Bwana wa majeshi ili kutembea duniani. Kwa pale tunamuona malaika moja kwa moja akitoa ujumbe kuhusu taifa hilo la kuhusu mji huo wa Yerusalemu. Basi hiyo ni kifupi kutoka kwenye Agano la Kale, na huo ndio uthibitisho moja kwa moja tunaupata wa viumbe hawa wenye roho tu, wasio na mwili, viumbe hawa watakatifu. Tunaingia katika Agano Jipya. Ndani ya Agano Jipya tutaanza moja kwa moja katika Injili. Katika Agano Jipya tunaona malaika wakipewa nafasi ya kipekee katika masimulizi ya utoto wa Yesu. Mosi, wanamuonya Yosefu kuhusu kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Utarejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 20. Lakini pia wanamueleza kuhusu kukimbilia Misri. Injili hiyo ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13. Lakini pia wanamueleza kuhusu kurudi kutoka kule Misri baada ya hayo mambo yote yaliyokwisha kutokea. Tunarejea Injili hiyo ya Mathayo sura ya 2 aya ya 19.
Katika vifungu vyote hivi malaika hawa hutofautiana na mjumbe wa Yahwe katika Agano la Kale. Kuna utofauti kidogo. Na tunaona kwamba Gabrieli ni mjumbe wa kutoa taarifa, tangazo. Anazungumza na Zakaria kuhusu kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, sura katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 11 na kuendelea. Lakini pia anaongea na Maria kuhusu kuzaliwa kwa Yesu katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26. Malaika anawatangazia wachungaji kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na anaandamana na umati wa majeshi ya mbinguni wakiimba na kumsifu Mungu katika Injili ile ya Luka sura ya 2 aya ya 9 na kuendelea. Malaika wanamhudumia Yesu baada ya kujaribiwa. Katika Injili ya Mathayo tunaona hiyo sura ile ya 4 aya ya 11, vile vile katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 13. Yesu anazungumza kuhusu malaika kama viumbe halisi wenye shughuli. Wanapowalinda wanadamu hutazama uso wa Baba. Utaona katika Injili ile ya Mathayo sura ya 18 aya ya 10. Maisha yao hayatawaliwi na mwili. Huu uthibitisho tunauona katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 30. Pia hushiriki furaha ile ya Mungu pale wenye dhambi wanapotubu. Uthibitisho huo tunauona katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 10. Lakini pia malaika mmoja alimtia Yesu nguvu wakati wa mateso yake. Katika Injili ya Luka sura ya 22 aya 43 tunaona huo uthibitisho. Malaika pia walikuwepo katika wakati ule wa ufufuko wa Yesu, japokuwa wanaonekana na watu wachache tu. Tunaona uthibitisho huo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 2, lakini pia Injili ile ya Luka sura ya 24 aya ya 23, lakini pia Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 12. Hapa pia walionekana kama wajumbe. Lakini tunapoenda mbele zaidi tunawaona malaika kama baraza la mbinguni. Walimhudumia Bwana, na uthibitisho huo tunauona ndani ya Injili ya Luka sura ya 12 aya 8 na kuendelea mpaka ile aya ya 15, sura ya 15 aya ya 10, ambao Mungu anaweza kuwadhihirisha na kuwaonyesha mipango yake. Katika hilo baraza la Mungu, Mungu anawadhihirishia na kuwaonyesha mipango yake. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 36. Lakini pia katika Injili hizi malaika wanaonekana kama walinzi wadogo. Utarejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 10. Yesu angeweza kuwaita wamuokoe kutoka katika mateso yake, kipindi kile cha mateso yake, na alikiri hilo. Utathibitisha katika Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 43. Walimbeba Lazaro hadi kifuani mwa Abrahamu. Utaona huo uthibitisho katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 22. Maandiko haya yanaonyesha kuwa Agano Jipya malaika wanaeleweka zaidi kama wajumbe na wanachama wa jeshi la mbinguni. Kumbe katika Agano Jipya malaika wanaonekana kama wajumbe, lakini pia wanachama wa jeshi la mbinguni. Pia hatuoni utofautishaji mkubwa kati ya malaika kama viumbe binafsi na kama mfananisho wa neno la Mungu au tendo la Mungu. Kumbe wao wanaonekana kama viumbe binafsi, lakini wenye uhusiano mkubwa na neno la Mungu na tendo la Mungu.
Tukiendelea katika agano hilo, tukiendelea katika Agano Jipya, tumetoka sasa katika Injili hizo nne na tumeona picha nzima hiyo ya malaika na uthibitisho wao. Tunaenda sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Malaika wanaendelea kuonekana katika vitabu vingine vya Agano Jipya. Ndani ya kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, malaika wanamwachilia Petro na Yohana kutoka gerezani. Utarejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 19, lakini pia sura ile ya 12 aya ya 7. Lakini pia malaika wanamwambia Kornelio amfuate Petro. Utaona katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 3 na kuendelea. Na wanamuongoza Filipo achukue njia ya kwenda Gaza ambako atakutana na towashi wa Ethiopia. Ni katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 26. Malaika anamjia Paulo katika ndoto na kumhakikishia usalama wake katika safari yake ya kwenda Roma. Ni ndani ya kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 27 aya 23. Kumbe kifupi tunaona hivyo uthibitisho wa malaika ndani ya kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. Na tunavyoendelea mbele katika agano hilo jipya, tunaingia katika barua za Mtume Paulo. Ndani ya barua za Mtume Paulo, malaika wanaendelea kutajwa katika barua na nyaraka, ingawa si kwa wingi kama katika Injili. Paulo anataja malaika kama sehemu ya viumbe wa kiroho walioumbwa na Mungu. Utaona katika barua yake ile kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 6, na anatahadharisha dhidi ya ibada ya malaika, anasisitiza dhidi ya ibada ya malaika katika waraka wake kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 18. Paulo anaeleza malaika kama mashahidi wa ibada. Anasisitiza kuwa tunufaike kupitia wao wakati wa ibada kwa sababu wako karibu na Mungu. Katika barua yake ile ya kwanza ya kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 10, akionyesha uwepo wao katika ibada. Vile vile Paulo anaeleza kuwa tutawahukumu malaika. Utaona katika ile barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 3, ikionyesha nafasi ya juu ya waamini katika mpango wa Mungu. Kumbe hapa alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba katika mpango wa Mungu binadamu yuko katika nafasi ya juu zaidi, na ndiyo maana anasema tunaweza tukawahukumu pia wao katika ile barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 3. Kumbe kifupi hivyo ndio tunavyowaona na kuwathibitisha viumbe hawa wa Mungu katika maandiko matakatifu. Tumekwisha pita kule kwenye Agano la Kale na tumehitimisha pia kwenye Agano hili Jipya kwa barua za Mtume Paulo. Sasa tunaenda sasa kuona makundi ya malaika hawa watakatifu. Kwa mujibu ya mapokeo, tutamtumia Mtakatifu Thomas wa Aquino ambaye aliwagawanya malaika katika madaraja 9, makundi matatu yenye tabaka tatu kila moja. Tutaingia daraja la kwanza. Daraja hili ni wale malaika walio karibu zaidi na Mungu. Kundi la kwanza anawaita Serafimu. Walikuwa karibu kabisa na Mungu, wanawaka kwa upendo na moto wa kimungu. Wametajwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 3. Wanasimama juu ya kiti cha enzi cha Mungu wakisema, Mtakatifu, Mtakatifu, mtakatifu. Kundi la pili katika daraja hilo la kwanza ni kerubi. Hawa wanalinda hekima na utukufu wa Mungu. Tutarejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 24. Mungu aliwaweka kerubi kulinda njia ya uzima wa milele baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa katika bustani ile ya Eden. Lakini pia ukirejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 10, kerubi wanaonekana kama viumbe waliobeba kiti cha enzi cha Mungu. Kundi la tatu katika daraja hilo la kwanza tunawahusanisha kama viti vya enzi. Hawa malaika wanawakilisha haki ya Mungu na hukumu zake. Wanafikiriwa kuwa kiti cha enzi cha Mungu kilichobeba utukufu wake. Utarejea barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile ya kwanza aya ya 16. Kumbe hiyo ni daraja la kwanza na makundi yake matatu ambao wanaitwa walio karibu zaidi na Mungu. Tukitoka katika daraja la kwanza tunaingia daraja la pili. Mtakatifu Thomas Aquinas anawaita malaika wanaoongoza ulimwengu wa kiroho. Ndani ya daraja hili anawavunja katika makundi matatu. Kundi la kwanza anawaita malaika wa mamlaka. Wanatajwa na wanatawala na kuongoza malaika wa chini na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Utarejea barua ile ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya 12. Kundi la pili katika daraja hili la pili, Mtakatifu Thomas Aquinas anawaita malaika wa nguvu. Hawa husimamia maajabu na ishara za Mungu. Wanahusishwa na miujiza. Utarejea pia uthibitisho huo kutoka kwenye barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 21. Kundi la tatu katika daraja hili la pili, Mtakatifu Thomas wa Aquinas anawaita malaika wa nguvu kuu. Hawa ni wapiganaji dhidi ya nguvu zile za giza, wanalinda ulimwengu dhidi ya nguvu za giza na shetani. Utarejea pia kwenye barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya 21 kama uthibitisho. Kumbe katika daraja hilo la pili, Mtakatifu Thomas wa Aquinas anawaita wanaongoza ulimwengu wa kiroho na amewavunja kama nilivyokwisha kuelezea katika makundi matatu. Sasa tuingie katika daraja lile la tatu. Hapa Mtakatifu Thomas wa Aquinas anawaita malaika wanaohusika moja kwa moja na wanadamu. Hapa nao anawavunja katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni malaika mkuu. Malaika mkuu hapa ni tunamuongelea malaika Mikaeli. Na neno Mikaeli maana yake nani aliye kama Mungu? Lakini kundi la pili ni kundi linaitwa malaika wakuu. Hawa hutumwa na Mungu kwa ujumbe maalum. Tutaona zile habari za Mikaeli katika kitabu kile cha Danieli. Utarejea Danieli sura ile ya 10 aya ya 13, lakini pia katika kitabu hicho cha nabii Danieli sura ya 21 utaona juu ya habari za malaika Mikaeli. Ukienda mbele zaidi kule utaona katika sura ya 12 aya ya 1. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo tutamsikia Gabrieli sura ile ya 12 aya ya 7. Lakini utarejea pia kitabu cha nabii Danieli sura ya 8 aya ya 16 na sura ile ya 9 aya ya 21, na utaenda kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 11 mpaka ya 38. Hapa tunaona habari za malaika Gabrieli. Lakini pia katika kitabu cha Nabii Tobiti utaona Rafaeli, tunamsikia habari zake, sura hiyo ya 12 aya 15. Kumbe malaika hawa hupewa majina haya kulingana na kazi zao. Kwa mfano, Rafaeli maana yake Mungu huponya. Utarejea kitabu cha Tobia sura ya 3 aya 17. Gabrieli maana yake shujaa wa Mungu. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 8 aya 16. Mikaeli maana yake kama alivyokwisha kusema, nani aliye kama Mungu. Kumbe ndani ya daraja hili la tatu, hili ndio kundi la pili, wanaitwa malaika wakuu na hutumwa na Mungu kwa ujumbe maalum, na majina yao hubeba maana maalum ambazo zinaonyesha ile nguvu ya Mungu. Ndani ya daraja la tatu tunaingia kundi la tatu. Mtakatifu Thomas wa Aquinas anawaita malaika. Unaweza ukasema malaika katika ukawaida, kwa sababu hawa walikuwa wakuu, hawa ni katika rika hilo la udogo. Hawa ndio malaika wa kawaida, akiwemo malaika mlinzi wa kila mtu, kama jinsi malaika alivyomwokoa Petro kutoka gerezani. Tunarejea kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 7. Lakini tunarejea pia Injili ya Mathayo na sura ya 18 aya ya 10. Tunaambiwa juu ya Yesu akisema kuwa watoto ni malaika na wao wenyewe wana malaika wanaoangalia daima mbele ya Baba. Na tunaenda pia kule kwenye Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 13, inazungumzia juu ya malaika wengi wakimtukuza Mungu wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Kumbe ndugu msikilizaji, haya ndiyo madaraja matatu kama yalivyoelezwa na Mtakatifu Thomas wa Aquinas. Lakini ndani ya madaraja matatu, kila ndani ya daraja kuna makundi matatu ya malaika hao ambao kwa ujumla wao. Sasa tukitoka katika kipengele hicho, twende sasa ndani ya kipengele cha kazi za malaika. Ni muhimu kujua kazi zao ili kujua umuhimu wao kama viumbe, kwa nini wapo. Sasa lazima uone kazi zao. Kazi ya kwanza ya malaika ni kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, malaika Gabrieli alitumwa kwa Bikira Maria kutangaza kuzaliwa kwa Yesu. Utaona katika Injili ile ya Luka sura ya kwanza aya ya 30. Malaika Gabrieli anasema, usihofu Maria, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kumbe kazi ya kwanza ya malaika ni kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu. Kazi ya pili ya malaika ni kulinda waamini. Malaika hulinda waamini. Tutarejea Zaburi ya 91 aya ya 11 inasema, kwa maana atawapa malaika zake amri juu yako, wakulinde katika njia zako. Kumbe huo ni uthibitisho kutoka kwenye Zaburi kwamba malaika hulinda waamini. Kazi ya tatu, malaika husimamia matukio ya kihistoria. Tunarejea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ya 15 mpaka ya 16. Malaika wanaweza kusimamia matukio makubwa ya kihistoria. Katika hadithi ile ya Lot, malaika alimsaidia Lot na familia yake kutoka Sodoma kabla ya kuharibiwa. Na ndiyo hiyo uthibitisho kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ya 15 mpaka ya 16. Kazi ya nne ya malaika ni kuongoza na kusaidia waamini. Tutarejea Zaburi ya 34 aya ya 7 inasema, malaika wa Bwana anazungumza na yule anayeogopa na kumlinda.
Kumbe malaika wanasaidia waamini katika njia zao za kiroho. Kazi ya tano, malaika huweka mipaka dhidi ya maovu. Tutarejea kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 aya ya 17. Pale tunaona Elisha aliomba macho ya mtumishi wake yafunguliwe na akaona malaika wengi wakizunguka miji na vifaa vya moto. Kumbe malaika wanawazuia watu wabaya, lakini pia wanawakinga watu dhidi ya maovu. Kazi ya sita ya malaika ni kuleta faraja kwa watu. Tutarejea Injili ya Luka sura ya 22 aya 43. Pale tunaona Yesu akiwa katika bustani ile ya Getsemane, malaika anakuja anampa faraja ya kukabili mateso yake na kifo chake. Kumbe huo ni uthibitisho wa moja kwa moja kwamba malaika wanatoa faraja wakati wa shida. Kazi nyingine ya malaika, malaika huwaombea waamini. Tutarejea kule kwenye barua ile ya Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya kwanza aya 14. Malaika anawaombea waamini. Inasema kwamba malaika ni roho wanaohudumu waliotumwa kwa ajili yao ya wale watakao kuwa na urithi wa wokovu. Kumbe hiyo ndio kazi mojawapo ya muhimu ya malaika, kuwaombea au kutuombea waamini. Lakini kazi nyingine ya malaika ni kuweka kambi katika maeneo ya waamini. Tutarejea Zaburi ya 34 aya ya 7. Tunaona pale malaika wa Bwana anazungumza na yule anayeogopa na kumlinda. Kumbe hawa wanapokuja kuweka kambi wanakuwa ndio walinzi wa maeneo yetu, pengine ni majumbani mwetu, kazini, maofisini, makanisani na sehemu yoyote ile ambayo tunakuwepo, iwe ni katika michezo, ni katika furaha, ni katika huzuni, wao wanaweka kambi katika hayo maeneo yetu. Kazi nyingine ya malaika ni kuelekeza hukumu ya Mungu. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 aya 24, katika hadithi ile ya Sodoma na Gomora, malaika walitekeleza hukumu ya Mungu kwa kuharibu miji hiyo. Lakini pia kazi nyingine ya malaika ni kushiriki katika ibada ya mbinguni. Hiyo ni kazi ya msingi sana ya malaika, na tunaiona kwenye uthibitisho wake kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 aya ya 11 mpaka ya 12, kwamba malaika walikuwa wakimtukuza Mungu wakisema, thamani na nguvu na utukufu na uweza ni kwa mwana kondoo milele na milele. Kumbe ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, hizo ndio kazi za malaika kwa ufupi wake, na ninaamini kwamba ukishazielewa kazi za malaika, basi katika kipengele hichi kinachofuata utaona sasa umuhimu wa malaika katika maisha ya imani na maisha ya Mkristo. Sasa kuna umuhimu gani wa malaika kwenye maisha ya imani na maisha ya Mkristo? Kwanza, malaika hutuongoza katika maamuzi. Yaani sisi kama waamini na sisi kama Wakristo, malaika wanatuongoza kwenye maamuzi yetu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 10 inasema, angalieni msidharaulie mmoja wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia malaika wao katika mbingu huona uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe malaika wanatoa mwongozo kwa waamini katika maamuzi yao ya kila siku.
Wanaweza pia kutusaidia kuelekea njia sahihi, na ndio uthibitisho huo wa Injili ya Mathayo. Umuhimu mwingine wa malaika katika maisha ya imani, malaika wanatulinda dhidi ya majaribu, kwamba wanatoa ulinzi wa kiroho na kimwili dhidi ya majaribu. Utarejea Zaburi ya 91 aya ya 11 ya 12 mpaka ya 12, ambayo inasema, kwa maana atawaamuru malaika zake wakulinde katika njia zako, watakuchukua katika mikono yao, usijikwae mguu wako juu ya jiwe. Kumbe huo ni umuhimu mkubwa sana wa malaika, kwa sababu unatuepusha na majaribu. Umuhimu mwingine wa malaika katika maisha ya imani na maisha ya Mkristo kwa ujumla ni kwamba wao wanatoa faraja kwetu sisi waamini. Kivipi? Malaika wanaweza kutekeleza ujumbe wa faraja kwa waamini hasa katika nyakati ngumu, yaani msiba, nyakati zote ngumu unazozifahamu wewe na ambazo ushawahi kupitia, tambua kabisa malaika wanakuwepo pale na wanakuwa ni sehemu ya faraja kwako. Na tutauona uthibitisho huo katika Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 13. Inasema, malaika alimhakikishia Zakaria kwamba maombi yake yamejibiwa akisema, usiogope Zakaria, kwa maana maombi yako yamesikiwa. Kumbe malaika wanatoa faraja kwetu sisi waamini. Lakini pia wanasaidia katika maombi. Kama tunavyofahamu, maisha yetu ya imani yanaenda sambamba na sala. Kumbe sasa kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji msaada. Kumbe katika muondoko huo wa sala, malaika wanakuwa ni msaada wa moja kwa moja kipindi hicho cha sala, wakipeleka maombi yetu mbele za Mungu. Tutarejea waraka ule kwa Waebrania sura ya 1 aya 14 inasema, Je, si malaika wote ni roho za huduma, kutumwa ili kuwahudumia wale wanaopashwa kuurithi wokovu? Kumbe inaonyesha kwamba hawa ni wasaidizi wetu kipindi cha maombi yetu, na wanatusaidia kufikisha zile sala zetu na maombi yetu mbele ya Mungu. Umuhimu mwingine wa malaika katika maisha ya imani ni kwamba wanashiriki katika ibada. Sio tu kwamba wanatusaidia kufikisha yale maombi, hapana, pia wanashiriki kwenye ibada zetu. Na tunaona kwamba malaika wanashiriki katika ibada ya Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 3. Wanamwabudu Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu ndio yeye. Na malaika wawili walikuwa wamesimama juu yake, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Pale tunaona ibada ya mbinguni na tunaona jinsi wanavyoshiriki hiyo ibada malaika hawa. Lakini pia umuhimu wao kwenye imani, wao wanatekeleza mipango ya Mungu, kwamba malaika wana jukumu muhimu katika kutekeleza mipango ya Mungu kama ilivyoandikwa katika barua ile ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 1 aya 21, juu ya kila kanisa na kila jina ambalo linaitwa, si tu katika ulimwengu huu bali pia katika ulimwengu ujao. Wao wanatekeleza mipango ya Mungu. Umuhimu mwingine, wao wanaimarisha imani, imani ya waamini, wakitoa uthibitisho na msaada wa kiroho. Katika Injili ya Luka tunaona sura ile ya 22 aya ya 43, malaika mmoja alimtokea Yesu wakati wa majaribu yake akamsaidia. Ni katika mwondoko huo huo tunapata hata sisi waamini msaada huo wa kiimani. Lakini pia wanaweza kutekeleza ulinzi wa kimwili na kiroho.
Kwamba malaika hulinda waamini dhidi ya hatari za kimwili na kiroho, hasa malaika walinzi. Tunaona katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 6. Shetani alitumia maandiko kumkumbusha Yesu kuhusu ulinzi wa malaika. Shetani anakiri kwamba wewe unao ulinzi wa malaika. Kumbe shetani mwenyewe anakiri kwamba malaika wapo na wanatulinda. Huo ni umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kiimani. Lakini umuhimu mwingine wa mwisho ni kwamba malaika wanahusisha waamini katika kazi ya Mungu. Yaani malaika wanaweza kushiriki katika kazi ya Mungu wakiwahamasisha waamini kutenda mema na kueneza Injili. Tutaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 26, malaika wanamwambia Filipo aende kwenye baraza la Gaza ambapo aliweza kutangaza Injili. Hivyo basi, malaika wana nafasi muhimu katika maisha ya waamini, wakitoa mwongozo, ulinzi, faraja na msaada wa kiroho. Mwisho, tumejifunza kwa ujumla neno malaika, chimbuko lake, makundi ya malaika, tukaona kazi za malaika, lakini pia tukaona umuhimu wa malaika katika maisha ya imani na ya Mkristo, na tukaona kwamba kwa ujumla wanatoa msaada, ulinzi, ujumbe kutoka kwa Mungu. Na tukajidhihirisha kabisa, tukapita kwenye Agano la Kale, tukapita kwenye Agano Jipya, tukikagua zile Injili zote, tukakagua barua za Mtume Paulo, tukaona wazi kabisa malaika wakiwa wanatumika kwenye vitu mbalimbali, kwenye matukio mbalimbali, na hiyo ikatuthibitishia kwamba malaika wapo na ni viumbe kabisa wa Mungu venye utimilifu huo wa utakatifu, katika maana kwamba ni viumbe vyenye roho tu, havina mwili. Na kumbe tumepata wito sasa kwamba tuendelee kuomba, watuombee kwa Mungu katika nyakati zote tunazopitia hapa duniani, yaani kwa kupitia sala mbalimbali kama sala kwa malaika mlinzi, kuna ile sala kwa malaika Mikaeli ambaye ni malaika mkuu. Na tushukuru kwa pamoja kuwepo kwa viumbe hawa, kwa sababu wamekuwa sehemu ya baraka na sehemu ya msaada mkubwa wa maisha yetu ya Kikristo. Kumbe tuendelee kukusisitiza kwa niaba ya wenzangu wote kwamba jiweke chini ya malaika watakatifu, tukiungana na maneno ya Mtakatifu Benedikto anayesema kwamba kujisalimisha kwa malaika wetu ni njia ya kumkaribisha Mungu na kupata nguvu katika nyakati ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sina mengi zaidi, tutafunga kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Malaika wetu walinzi, mtuombee na mtusaidie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.